Tunaanza na tukio la kufukua maiti ya mtu aliyezikwa kimakosa ambalo limezua gumzo maeneo ya Elburgon ni kaunti ya Nakuru. Sasa familia moja ilipokea mwili uliodhaniwa kuwa wa mmoja wao aliyefariki katika hospitali ya Nakuru wiki iliyopita, ila inawezekana hawakufanya ukaguzi. Ilikuwaje? Jimson Ndung'u anatuarifu zaidi akitufungulia NTV Mashinani.
Asante sana upande wa pili wa studio. Ni kama vile umeweza kuelezea kwamba mazishi kwenye boma hili imefanyika kwa mara ya pili, ni kufuatia mchanganyiko ambao ulioweza kutokea katika makafani ya hospitali ya Nakuru wiki jana, ambapo familia hii iliweza kupewa mwili ambao si ya mmoja wa jamii yao, na wakaweza kuja na wakampumzisha hapa. Baadaye ikagundulika kwamba mwili waliouzika si wa mmoja wa familia hii, na agizo ikatolewa kwenye mahakama ya Nakuru kwamba mwili huu uweze kufukuliwa na waweze kuzika mtu ambaye walikuwa nafaa kumzika.
Huyo mzee wetu alikuwa na nywele ndefu na nyeupe na mguu yake ilikuwa imekujana. Sasa tukaambia watu wa mochari watutengenezee mguu inyoroke na watunyolee. Wakati tuliendea mwili tuliwauliza hiyo maswali yote. Tukawauliza mmemnyoa? Wakaturudishia si mnaona tumemnyoa. Na mguu mmetunyoroshea? Wakasema si mnaona amenyoroka kabisa. Enyewe wakati walituambia hivyo, kwa akili zetu tukaona kweli wamenyorosha kwa sababu tunaona amenyoroka. Hapo ndio tulikosea. Kwa bahati mbaya tena huu kimondo wetu alikuwa na alama kwa mguu. Nikasema nifurutiwe hiyo rong yake nione hiyo kaalama. Kwa kweli nikaiona. Na huyu ametolewa kwa shimo, hata yeye ako na hiyo alama. Kwa hivyo ndio nilikosea hapo, lakini tumeconfirm na tumetosheka.
Siku ya Jumanne ya wiki iliyopita tulimzika ndugu yangu, na siku hii ya leo tumemfukua baada ya kujua kwamba hakuwa yeye, na kweli itilafi ilitokea, wakachukua mwili ambao haukuwa wake na kutuelezea kwamba walikuwa wamefanana kamili, na hii iligundulika baada ya kugundulika ya kwamba kuna familia nyingine ilicomplain mwili wao upatikani kule. Wakati huo mimi sikuwa nimeenda kumuona, lakini siku ya leo nilimfungua nikamuona vizuri na nikathibitisha ya kwamba ni yeye. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kama sio vyombo vya habari na wale pia kugundua kwamba mtu wao hayuko, sisi hatungekuwa na shughuli yoyote, maana tulikuwa tumeridhika, tukafanya service vizuri ya kanisa na ilikuwa sherehe nzuri na tukamaliza hiyo. Kwa hivyo hatungejua chochote.
Baadaye tumekuwa na huzuni mara ya pili, maana tumesikia uchungu sana. Unapoona mwili ambao uliona wakati mwingine ukalia, tena unaona mara ya pili unalia. So jambo hilo lina uchungu kidogo ama sana.
Nikueleze kwamba Roy, si mara ya kwanza shida kama hiyo kutokea katika makafani hayo, kwani ni miezi michache tangu mwili mwingine wa mtoto mchanga kutoweka kwa njia ambayo haieleweki, na hadi wa sasa mwili huu haujaweza kupatikana. Nikiripotia NTV mashinani kutoka Molo, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndung'u.
Asante sana Jimson Ndung'u, mtazamaji wangu, bila shaka taarifa hiyo imekupa hoja mawili matatu. Ingia pale mashinani yetu ya online utueleze una nini kuhusiana na hilo. Tumpate huyu bwana mmoja anaitwa Morris Lukali, anasema hilo ni jambo la kawaida hufanyika kwa sababu watu huwa na haraka haraka na pia wengine huogopa kuwa makini na kukagua mwili wa mpendwa wao, lakini huku Western sisi husema bukundu bwenya mwene. Mhariri wangu Nabiso atakuwa anatuambia anasema nini. Chalo Walker anasema hata ukizaliwa unaweza kubeba mtoto si wako ubadilishiwe pale hospitalini. Asante kwa wote mnaotiririka pale mashinani yetu ya online. Tusonge mbele sasa.